Waandishi wa habari Zanzibar wametakiwa kuhakikisha habari wanazozitoa haziathiri faragha za watu, hasa katika kuelekea kipindi hichi cha uchaguzi mkuu. Akifungua mafunzo ya siku moja kwa waandishi wa habari na maafisa habari huko katika ukumbi wa BOT Kinazini, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema katika kipindi hichi cha mabadiliko ya kidigitali, nchi inashuhudia ongezeko la taarifa binafsi katika habari, hasa zile zinazochukuliwa kutoka mitandao ya kijamii na kupeperushwa katika vyombo vya habari rasmi.
Si kila taarifa unayoiona ukimbilie kuirusha. Sasa hivi hizi teknolojia artificial intelligence, mpaka sauti yako, kumbe maneno si yako. Sasa ndugu wahariri na maafisa habari, mafunzo haya yatatupa fursa ya kujifunza na kubadilishana uzoefu kuhusu mbinu bora za kulinda faragha na taarifa binafsi katika mazingira yetu ya kikazi. Hili ni jukwaa muhimu la kujadili changamoto mnazokutana nazo wakati wa kuripoti habari, namna ya kuchuja taarifa nyeti na kuhakikisha mnazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 na taarifa nyingine zilizotungwa katika nchi yetu. Tunatarajia kwamba kupitia mafunzo haya kila mmoja atapata mbinu mpya ya kufanya kazi kwa ufanisi bila kukiuka sheria, huku mkiendelea kutekeleza jukumu lenu muhimu la kutoa habari kwa jamii sambamba na sheria nyingine kama ile ya haki ya kupata habari. Serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinatambua nafasi kubwa ya jukwaa la wahariri na maafisa habari wa SMZ katika kuhakikisha faragha na taarifa binafsi za watu zinalindwa. Tunatarajia kuona namna mnavyoboresha kazi zenu kwa kuzingatia masuala haya. Tunawataka kufanya kazi kwa karibu na wataalamu wa teknolojia ili kuhakikisha habari mnazotoa haziathiri faragha za watu, lakini pia zinazingatia sheria na maadili ya taaluma zetu.
Naye mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Dr. Emmanuel Mkilia amesema vyombo vya habari vina jukumu la kulinda taarifa binafsi katika jamii kwa mujibu wa sheria ili zisitumike vibaya.
Kupitia mafunzo haya tunalenga kutoa uelewa wa kina kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi, kujadili changamoto na mbinu bora za kuhakikisha usalama wa taarifa za watu bila kuathiri uhuru wa vyombo vya habari. Najua tuna sheria yetu pia ya vyombo vya habari ambayo inawapa mamlaka ya kutoa taarifa, lakini sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inalenga hasa kuhakikisha kwamba tunalinda utu na ni sheria ambayo inazingatia katiba yetu. Nafasi ya waandishi wa habari katika dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Waandishi wa habari na maafisa wa habari ni wadau muhimu katika kuhakikisha faragha za watu zinalindwa, huku mkihakikisha kuwa jamii inapata habari sahihi na zenye manufaa. Kupitia kalamu zenu, mna nafasi ya kuelimisha umma kuhusu haki ya faragha na madhara yanayoweza kutokea kutokana na matumizi mabaya ya taarifa binafsi.
Mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo waandishi wa habari ili kulinda madhara yanayotokana na athari za uvujaji wa taarifa binafsi, huku kauli mbiu ikiwa ni faragha yako ni wajibu wetu. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.